Shirikisho la Soka Tanzania kwa kushirikiana na benchi la ufundi la timu za soka za wanawake wanakuja na mpango mkakati wa kuhakikisha kikosi cha wanawake chini ya umri wa miaka 20 kinaanza vema mechi yake ya ugenini dhidi ya Senegal, hatua ya kwanza ya kuwania kufuzu Kombe la Dunia kwa umri huo. Ni baada ya kumtoa Uganda kwa kumfunga ndani nje. Kikosi hiki kimerejea rasmi na kitaanza maandalizi yake. Gwalugano Mwakalobo anarejea na undani wa taarifa hii.
Ni timu ya taifa ya wanawake umri chini ya miaka 20 wakitokea nchini Uganda ambako walikuwa wakicheza mchezo wa marudiano, mchezo wa kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya Kombe la Dunia. Ni mchezo ambao wameibuka na ushindi. Hata hapa Tanzania, Dar es Salaam, katika mchezo wa awali waliibuka na ushindi pia. Kuna viongozi mbalimbali ambao waliambatana na timu hii hapa. Hebu tuzungumze na kocha wa timu hii Bakari Shime atueleze kuhusiana na yale ambayo yametokea katika mchezo huu.
Pamoja na yote niliwathibitishia kwamba tunataka kujenga timu bora ambayo ina uwezo wa kupata matokeo nyumbani na ugenini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho vijana wamekifanya, wameweza kwenda kushinda nyumbani kwao na wakashinda ugenini kwa idadi ile ile ya magoli ambayo tumewafunga nyumbani kwetu. Kwa hiyo ile hofu ambayo tulikuwa nayo imekuwa haina maana. Kikubwa ni kwamba namna gani vijana wanakuwa wanapata uzoefu mkubwa kabisa wa kucheza mashindano makubwa ya kimataifa na wanaweza kupata matokeo popote pale ambapo wanaweza kucheza. Jambo zuri kwa nchi yetu na kwa timu yetu kwa jumla.
Tumemaliza na tumefanikiwa kufuzu kwa ajili ya hatua inayofuata ambapo tutapambana na Senegal, mechi ambayo tutaanza ugenini. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha sisi kwa maana ya watu wa utawala kukaa na mwalimu na kujua mipango yake na programu ambayo yeye ameipanga kwa ajili ya mechi ambayo inayofuata. Na kazi yetu sisi ni kumwezesha mwalimu kuweza kuimplement programu ambayo anaitaka ili timu iende kucheza kulingana na mahitaji ya mwalimu.
Mtazamaji, kitu ambacho pengine inawezekana ulikuwa ufahamu ni wale wafungaji wa mabao mawili waliofunga hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam ndio wale wale wamekwenda kufunga mabao ya ushindi kule nchini Uganda. Bao la kwanza lilifungwa na mwanadada Diana Lucas, bao la pili likafungwa na Opa Clement. Sasa ukaona timu imeondoka haraka sana hapa kwa ajili ya kuzingatia program zingine, na mpaka hapo hakuna la ziada. Gwalugano Mwakalobo, Azam Sports.